Upako ni uwezo wa Mungu tokao juu unaoshuka kwa mwamini, sio kwa kutengenezwa. Na upako unapatikana kwa maombi, sio kwa kutengenezwa. Upako hautokani na maji, upako hautokani na mafuta, upako hautokani na kitambaa, upako hautokani na fagio. Upako unatokana na uwezo wa Bwana utokao juu, ambapo mtu akipiga magoti Bwana anauachilia ndani yake. Hatuokolewi kwa mafuta wala maji, ni kwa jina la Yesu peke yake. Acha mambo ya kudanganya watu, acha kuwatapeli watu wewe, acha kuwadanganya watu. Usisimame hapa unaanza kuwadanganya watu, waleta 10,000, acha ujinga. Simama waambie habari za Yesu peke yake. Usianze kumtangazia sifa zako, usianze kuambia watu chukua kitambaa, chukua mafuta, wayapeleke wapi? Sema sifa za Yesu, tangaza ukuu wa Bwana. Haleluya! Sema amen. Waambie watu Yesu anaokoa. Sema sifa za Yesu. Acha kusema sifa zako, hatutaki kujua sifa zako. Watu wanataka kuponya, unaanza kuambia, unaanza kusimulia story hapo, unataka story zako. Watu wamekuja wamefungwa na mapepo, wanataka kufunguliwa. Watu wamekuja kufungwa na magonjwa, wanataka kufunguliwa. Unaanza kusimama hapa, unaanza kwa sababu una ujuzi, una maarifa, una muda wa kuomba. Unaanza kufikiria nafanyaje? Napataje upako? Unapataje upako? Piga magoti, omba, acha uvivu. Usinichukie, nasema ukweli. Sawa? Sawa. Mwaka wa tatu mnatoka hapa, mtoke na maarifa na Roho Mtakatifu. Msitoke bila Roho Mtakatifu. Msiondoke kuambia watu maneno. Waambieni watu neno. Msiambie watu sifa. Sikia nikwambie, usiende kuambia watu mimi nimesoma sana. Unajua kana kusimama pale, unajua katabaino ni nini? Watu hawataki kujua katabaino ni nini. Wanataka kujua Yesu anaokoa. Sema wewe. Wewe usisimame unaanza kutuambia eti parosia ni nini? Hatutaki kujua parosia. Wanataka kujua Yesu anaokoa. Wanataka kujua Yesu anaweza. Yesu anaponya. Yesu anainua. Yesu anakomboa. Haleluya. Hatutaki story, hatutaki maneno. Mwaka wa tatu mnanisikia? Mnanisikia? Usianze kufika kule. Sasa sina washirika. Nifanye nini? Sugua goti, muombe Bwana alete washirika. Kwani Roho Mtakatifu si ndiye anayevuta roho za watu? Unataka ukavute. Unaona mbingu ya kuwapeleka? Oh, fulani unajua bwana ana washirika 2,000, 1,000. Unajua yule kawapataje hao washirika? Kawapata vipi? Kawapataje? Sugua goti, mwite Bwana. Mwaka wa kwanza na mwaka wa pili mnatoka hapa na maarifa, usije ukaenda huko. Likizo hii inakuja. So unafika kule mchungaji wako hajasoma, unataka kumpindua mchungaji. Kasema nani? Hata kama hajasoma ni baba yako huyo. Tulia naye. Wewe una diploma, yeye hana diploma, hata certificate hana. Tulia. Hujapewa madhabahu kuhubiri, tulia. Usianze kung'ang'ania madhabahu ya baba yako. Fursa za kuhubiri ziko nyingi. Masokoni papo, nyumba mitaani papo, nyumba kwa nyumba papo. Using'ang'anie madhabahuni pa baba yako. Tulia. Na hapo ndo tunapata wagombania vyeo. Hapa. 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 Jitu lina maarifa. Sasa napataje waaskofu? Napataje waaskofu? Mwenzake kachagua, unajua unaweza kwenda kwenye uchaguzi, unategemea ukiona uhakika kwamba mimi nitapita, nitachaguliwa. Bahati mbaya kule naenda kwa mwingine. Karoka na kaa hivi. Nafanyaje? Huyu jamaa nimwangushe vipi? Unaanza kumchukia. Alafu Mungu jinsi alivyo. Yule unayemchukia unashangaa anazidi kustawi kila siku. Hiyo ndio mbaya zaidi. Naonea huruma watu kama hao. Sema amen. Acha kugombania cheo, mwambie wenzako usigombanie cheo. Kama umechaguliwa, hujachaguliwa, tulia. Cheo kikupeleki mbinguni ni utakatifu peke yake. Haleluya. Acha kugombania cheo wewe. Umechaguliwa, hujachaguliwa, kaa chini, tulia. Usianze maneno maneno wewe. Allah. Tanzania watu wanakaa wanagombania vyeo mpaka wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tulia. Umechaguliwa, hujachaguliwa, Propaganda, kaa chini, tulia. Wewe, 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 wewe. Nikisema wewe hivi vinakuja kwangu, nikimaanisha na mimi nipo, sio wewe peke yako. Hata mimi naomba Bwana, sitaki kugombania.